Mambo yamepamba moto, mambo ni shwari kabisa ndani ya klabu ya Simba Sport. Leo Ahmed Ally ametema nyongo baada ya kile ambacho kimeendelea katika mitandao ya kijamii na zile tuhuma za Simba Sport katika baraza la nidhamu la hapa Tanzania. Hupi ukweli kuhusiana na golikipa wa KMC ambaye hii ilisemekana amekwisha jiunga na klabu ya Simba Sport, lakini ni wapi ambapo klabu ya Simba wamepatia kwa mchezaji wa kimataifa wa timu ya taifa ya Uganda The Cranes? Hapa namzungumzia Allan Okello. Ni kipi kinakwenda kutokea hadi mwisho wa dirisha hili la usajili? Elia Mpanzu anaondoka au anabakia? Yote tupo nayo hapa, sababu ambazo zimefanya Simba Sport kuikataa bilioni 3.5 zote tupo nazo. Kwa hiyo usisahau kusubscribe na kuniambia wewe ni shabiki wa Simba kutokea maeneo gani. Lakini hapa tunakwenda kuzungumzia yale yote ya msingi ambayo klabu ya Simba wameyafanya katika dirisha hili kubwa la usajili. Cha kwanza, Ahmed Ally amekanusha vibaya mno, amekanusha na kuwaambia wale ambao wamevuja siri au taarifa za uongo kuhusiana na Simba kufungiwa kufanya usajili wa ndani baada ya kushindwa kukidhi vigezo katika usajili wa mchezaji wa KMC, na kuwaambia KMC hawana ubavu wowote wa kuwazuia Simba kumchukua mchezaji wao. Walichofanya ni wamelipa matakwa ya mchezaji, na akitoka kwenye majukumu ya timu ya taifa moja kwa moja anajiunga na kambi ya Simba ambayo itakuwa iko hapa Dar es Salaam, lakini kama watatoka siku ya leo basi atakwenda kujiunga nao kule kule Morocco. Na hii ni big news kwa mashabiki wa klabu ya Simba Sport ambao pia wengi wanafurahishwa na usajili wa mchezaji Allan Okello ambaye ameshajiunga rasmi na klabu ya Simba Sport. Na kingine kikubwa zaidi ni kuhusiana na kufika kambini kwa Selemani Mwalimu ambaye amefika katika kambi ya klabu ya Simba Sport mapema na kuanza kutrain na wenzake. Hupi ushauri wako au hupi mtazamo wako kuhusiana na usajili huu wa bwana mdogo Selemani Mwalimu baada ya kushindwa kuonesha kile ambacho tulitegemea atakionyesha katika klabu ya Wydad Athletic? Ni wakati sasa wa kwenda yeye kupambana nje na kuona tuone kitu gani atakifanya hapa ndani, si nje, hapa ndani kwenye klabu ya Simba Sport. Je, anakwenda kutupa kile alichotupa? Asilimia 25 tu zinawatosha wana Simba. Usisahau kusubscribe, tutakutana wakati mwingine. Asante.